Twende moja kwa moja kwenye Samueli wa kwanza 30. Tutasoma mstari wa 8, tutaruka tutasoma mstari wa 18, tutaruka tutasoma mstari wa 19.
Amen. Biblia inasema,
Biblia inasema
Daudi akauliza kwa Bwana,
Daudi akauliza kwa Bwana,
je, nikifuatia jeshi hili nitawapata?
akasema nikifuatia jeshi hili nitawapata?
Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote.
Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata. Anasema nao hutokosa, utawapokonya vyote.
Amen. Mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Daudi akawapokonya wote
Daudi akawapokonya wote
waliokuwa wamechukuliwa
waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki.
na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa
Daudi akawaokoa wakeze wawili,
wakeze wawili, wala hawakupotewa
wala hawakupotewa na kitu,
na kitu, mdogo wala mkubwa,
mdogo wala mkubwa,
wana wala binti,
wana wala binti,
nyara wala chochote walichojitwalia hao.
wala chochote kile. Ndiyo,
Daudi akavirudisha vyote.
sikia, napenda hapa mwisho anasema Daudi akavirudisha vyote, sio viwili, sio vitatu.
Yote.
Daudi akavirejesha vyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndicho kitu kinachoitwa restoration. Akarejesha vyote alivyokuwa ameibiwa na Waamaleki, walivyokuwa wamevichukua Waamaleki. Biblia inasema vyote walivyokuwa wamevichukua alivirejesha vyote. Yoeli 2:25. Ndiyo.
Yes. And I will restore to you the years that has locust has eaten.
Ndiyo. Nami nitarejesha miaka yako iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu.
Na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa
Anasema jeshi langu kubwa nililolituma katikati yenu.
nililotuma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele.
Ishi hapo. Kwana katikati yetu kuna jeshi. The moment tutakapoenda kulisto, anasema nitalisto miaka. Kwa na namba moja tunaelewa kabisa adui katika vitu ambavyo anaweza kaiba kwenye maisha ya watu kwa haraka sana ni muda wako anaweza kauiba. Ni mwaka ambao unatakiwa uinuliwe, lakini ni mwaka ambao anakupitisha kwenye mambo yasiyoeleweka. Inakuwa ni kama mwaka umepoteza mwaka wote. Kuna baadhi ya watu wamepoteza miaka. Kuna watu baadhi wamepoteza baraka. Yaani ni Mungu ameizimia kuwabariki, lakini the moment anapoachilia baraka, adui anaziondosha baraka kwenye maisha kwao. Lakini kuna kitu kingine ambacho adui anaweza akakiondosha kwenye maisha ya mtu, kinaitwa utukufu. Utukufu wa kwako unaweza ukaibiwa. Utukufu ndio ule uzito ambao unaweza ukawepo na watu wakaanza kukuzingatia. Kuna kitu kinawasukuma watu kufanya kitu fulani, ni utukufu wa Mungu. Adui anaweza kauiba utukufu wa Mungu. Biblia yangu inakuambia kwenye Ezekiel 28 mstari wa 16, anamzungumzia shetani kama mchuuzi. Nadhani tukisema neno mchuuzi linaeleweka. Kwenye Biblia ya Kiingereza wamemweka merchant. Yaani merchant ni mfanyabiashara. Kwa shetani ni mfanyabiashara mara zote, akiiba vitu kwa watu, akiiba baraka kwa watu, akiiba afya kwa watu, anazinunua kwako pasipo wewe kujua.
Amen.
Afya yako hiyo unaweza ukaiuza kwa chakula, kwa kula kwa mtu. Niko Kigoma, niko sehemu fulani, niko naomba, na mama mmoja akawa amekuja, anaumwa sana, anakaribia kufa na galagala. Nilikuwa nimetoka kwenye maombi, yule mama akasema, mtumishi wa Mungu niombee. Tukamwambia nini? Akasema niombeeni. Yeye haelewi, lakini kumbe alikuwa amekula mahali. The moment namsogelea yule mama, naweka mkono kwenye tumbo, ikatoka nyama nzima, na ametoka kula nyama mahali, lakini ni afya au anaingizwa kwenye mauti kwa sababu ya chakula. Kwa ulimwengu wa leo kuna baadhi ya vitu ni fedha, vinaweza kununua vitu. Bwana Yesu asifiwe.